Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mtazamaji wa TR4 Media, hapa tuko njia panda kwenda Mbingu na Mofu, wilaya ya Mlimba, tukiwa takribani siku kadhaa sasa tangu tukiwa hapa mkoani Morogoro kutembelea vijiji mbalimbali kuhusiana na maoni yao mbalimbali kuhusiana na dawa yetu ya 4A9. Tumezungumza na Watanzania wengi tangu Ifakara mjini na sasa tunaelekea katika vijiji hivi vya Mbingu ili kuzungumza na baadhi ya Watanzania wenzetu kuhusiana na maoni yao juu ya dawa hii ya 4A9. Karibu katika kijiji hiki cha Mbingu kuzungumza na wananchi mbalimbali. Twenzetu. Tunaenda Mbingu. Tayari. Braza, habari za kazi?
Salama salama.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Majuto Mlunza.
Majuto Mlunza.
Naam.
Una umri gani ndugu yangu?
Mimi na umri wa miaka 45.
Miaka 45.
Ndio.
Unakula chumvi sana wewe.
Yaani shakula.
Familia kwa ujumla, mke, watoto wangapi?
Watoto wawili. Ndio.
Wake nao?
Mke mmoja.
Mke mmoja.
Naam.
Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Mimi najishughulisha na ujasiriamali na kilimo.
Ujasiriamali na kilimo. Hapa panaitwaje hapa tupo sasa hivi?
Hapa tulipo sasa hivi panaitwa kijiji cha Igima, kata ya Igima. Jina maarufu zaidi ni Mbingu.
Ndio. Mbingu.
Mbingu.
Mbinguni.
Mbingu, Mbingu, Mbingu.
Mbingu.
Ndio.
Sawa sawa kabisa. Ushawahi kusikia dawa inayoitwa 4A9?
4A9 nimeisikia kwenye vyombo vya habari, hasa kwenye Radio Pambazuko. Mara nyingi sana nimekuwa nikisikia wakitangaza na watu wanaitumia.
Ndio.
Wanaitumia na kwa wastani dawa ile inawasaidia watu. Kwa sababu sasa hivi dawa za asili kidogo zinaonekana sasa hivi watu ndio tunazitumia sana, kwa sababu hizi dawa za kizungu kidogo zimekuwa watu zinawaletea wengine shida. Watu wanapata allergy, mambo mengi watu wanasumbuka nayo. Mara unakuta mtu mara vidonda vya tumbo kwa ajili ya madawa ya hospitali. Sasa mitishamba sasa hivi dawa za asili, watu nakuta watu kila mmoja ukimwambia habari ya mitishamba lazima afuatilie sana, kwa sababu tunaona watu wengi hata wakija hapo unakuta wana dawa za asili wengi sana, unakuta wananunua sana. Unavyoona ule mchanganuo wa watu wengi, unakuta watu wengi wanakimbilia kile kitu, ujue kitu kinafaa. Ndio maana hata hiyo dawa nayo 4A9 watu wengi imefika mahala wanaitumia sana. Hata mimi mwenyewe binafsi hapa mnavyoongea hivi, kwanza hiyo dawa nilikuwa nataka niione kama ipo karibu, maanake baada ya kusikia kwenye matangazo tu mpaka hii leo sijaiona. Sasa kwa sababu mmekuja mnasema mnayo, itakuwa jambo jema hii dawa mimi niweze kufanya nini? Kuitumia.
Umeipata, bila shaka umeipata dawa hii. Hivi leo umeipata?
Isije kawa maneno bwana. Maanake unaweza kusema dawa umeipata, kumbe dawa yenyewe inaonekana ndo tuko kwenye mazungumzo. Haswa unavyosema mtu, unajua shida mtu anataka aitumie kile kitu kwa ajili kimsaidie, kwa sababu unajua vitu vya kusikia hata kwenye vyombo vya habari tu, haswa ikawa historia hata dawa inakotoka hujui, unasikia kwenye chombo cha habari, na sisi tuko shamba huko. Mtu kutoka hapa mpaka Ifakara ni kilomita nyingi. Sasa kama itakuwa imepatikana iko karibu nitashukuru.
Ndio. Ushawahi kusikia ndugu yako ama rafiki wa karibu kutumia dawa hii ya 4A9?
Ni wengi. Ni wengi, ndio.
Wanasemaje?
Ni wengi. Hii dawa imefika mahala kipindi hicho kuna watu ambao wamebahatika kuitumia imewasaidia. Lakini baada ya hapo ni muda mrefu ile dawa inamaanisha kwamba hatujaiona, kwa sababu ingepatikana hata mimi mwenyewe nilikuwa na uhitaji nayo kutokana na watu wanavyoizungumzia kama dawa hii iko vizuri.
Ndio.
Ndio.
Ushawahi kutumia dawa yoyote ya asili, kwa mfano mitishamba hii ambayo tunayo misitu yetu, mizizi?
Dawa za mali asili za asili kwa kweli nazitumia sana, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni maisha kwamba kwenye habari ya dawa za kizungu hizi ni muhanga. Nishapata matatizo kwa ajili ya dawa hizo. Sasa Kidogo inamaanisha kwamba baada ya kupata ushauri, kwa sababu hata madaktari nao wanashauri, bwana, ungejaribu kutumia dawa hizi, dawa hizi zinaonekana zinakusumbua, una allergy nazo. Ndio maana ukuta hizo dawa za kizungu mimi sizipendelei sana, zaidi mimi natumia mitishamba.
Kuna watu wengi wanazibeza sana hizi dawa asili, wanasema dawa asili bwana sio dawa ambazo za kutibu sijui na nini, hazina sijui viwango sijui nini. Nini unawaambia watu kama hawa, na ukizingatia dawa ya 4A9 imesajiliwa na Wizara ya Afya, Jinsia ya Wazee na Watoto, watu kama hawa unawaambia nini ambao wanabeza dawa asili kwa ujumla wake?
Unajua ni mtazamo wa mtu. Mtu anaweza kaongelea kitu kwa sababu hajui na hajapata tatizo. Sasa wale wanaopata matatizo ndio maana unakuta anakwambia mimi bila dawa ya asili siwezi kutumia dawa ya kizungu, kwa sababu dawa zile tayari mtu yule amefanya nini? Ameathirika nayo. Ndio maana inafika mahala mtu anaamua kufanya nini? Kutumia dawa ya asili. Sasa mimi nafikiri niseme tu Watanzania wengi sasa hivi dawa hizi za kizungu wameshatumia sana. Wito wangu mimi nafikiri kila mmoja sasa hivi turudi kudumisha asili yetu, kwa sababu dawa hizi za kizungu nazo ndo asili yetu hii. Sasa kwa sababu hizi dawa zinafika mahala za kizungu, unakuta tunaingiziwa vitu vingine, ndio maana unakuta vinatuletea athari kwenye miili yetu. Sasa turudi kwenye asili, tutumie dawa zetu za asili ya kwetu wenyewe.
Nini maoni yako kwa TR Msigwa, Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa dawa hizi za 4A9 na kwa ujumla wake ndio mmiliki wa dawa hii ya 4A9? Nini utamwambia TR Msigwa kutokana na kuanzisha hii dawa ya 4A9 kwa Watanzania, kusaidia Watanzania? Nini unamwambia, maoni yako? Anakutazama dokta.
Maoni yangu nafikiri kwa Dr. Msigwa, kwanza kama Mtanzania kweli mzalendo ameamua kutaka kuwasaidia Watanzania, namuomba ifike mahala dawa iwe kwenye hali ya kawaida. Maana kuna dawa nyingine inafika mahala watu wanatuongezea bei zinakuwa kubwa, ndio maana unakuta wakati mwingine mtu mwingine anaweza kaamua akipewa bei tu anaanza kuogopa. Nafikiri bei ningemuomba kutokana na sisi Watanzania tulivyo, dawa ziwe za bei ya kawaida ili hata mtu wa hali ya chini aweze kumudu gharama zake, zitusaidie. Kama dokta mwenzetu Mungu kamjalia amepata kipaji cha kugundua dawa hii, hebu atusaidie sisi Watanzania wenzake ili wote turudi kudumisha asili yetu.
Neno lako la mwisho ambalo umesahau kumwambia dokta, unaweza kumwambia sasa.
Dokta, mimi nafikiri kwanza nampongeza kwa sababu mwenzetu amebahatika, amepata kipaji hicho, uwezo huo. Naomba sana ifike mahala aweze kuwasaidia, haswa ujue kwenye jamii yetu sisi Watanzania kuna wazee, kuna vilema, aweze kuwasaidia kwa namna nyingine, kwa sababu mwenzetu amebahatika kupata hicho kipaji, awasaidie wenzetu walioko kwenye mazingira hatarishi.
Kwa kumalizia, nini unawaambia Watanzania kwa ujumla wake kutumia tiba yetu ya nyumbani?
Watanzania wenzangu, naomba sana warudi sasa kutumia dawa za asili. Mungu katupa miti ya kwetu na matabibu kama akina Dr. Msigwa ameshawajalia Mwenyezi Mungu sasa aweze kutusaidia sisi wengine. Sasa nafikiri hii ndo fursa kwetu kwa sisi Watanzania kutumia hizi dawa za asili.
Mimi nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Habari brother.
Habari salama kabisa.
Uko salama ndugu yangu?
Nashukuru Mungu.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sudi Ali.
Sudi Ali, la mwisho lile nani?
Hamis.
Hamis. Lile nyingine kabisa la mwisho kabisa?
Ali.
Ali hilo hilo. Hamis Ali hivyo hivyo. Sawa sawa. Hamis Ali, una familia?
Na familia.
Mke, watoto?
Na mke, watoto.
Watoto wangapi?
Wawili.
Wake sio mke, wake wangapi? Maana Muislamu wewe.
Nina mke mmoja tu.
Si mtu wa Kiislamu wewe shehe wangu.
Ndio, lakini sasa nafasi zipo tu, wakati wote zinakuwa zipo tu.
Fanya kuongeza bwana, wafike wanne shehe. Sunna.
Ndio tunataka sana hiyo, lakini Tunaangalia kwanza wakati. Ikifikia wakati wake tutaongeza wa pili, wa tatu, wa nne. Ni sheria. Ni sheria yetu. Niko huru.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukifikia wakati unaruhusu, usifanye tu kitu wakati hauruhusu. Kwa hiyo ukapata majanga zaidi.
Sawa sawa. Kweli kabisa. Kuna dawa inaitwa 4A9. 4A9 dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sana, magonjwa sugu. Ushawahi kuisikia hii dawa?
4A9 hii 4A9 hii naisikia sikia, lakini sasa sijapata kuiona.
Ndio.
Kwa kweli nimeisikia sana na watu wengi wanaisifia sana, na mimi najaribu kutaka kuijua ni dawa gani, lakini sijapata kuiona hii dawa.
Umeisikia sikia? Ndio. Ushakumsikia rafiki, ndugu ama nani ametumia kwa umbali tu?
Wapo watu nawasikia kwamba wanapata kutumia na wakaisifia sana kutokana na kazi yake inayofanya kwa sehemu mbalimbali na matibabu mbalimbali. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa na hamu nijue na nione ili niweze kuangalia na mimi, kwa sababu ugonjwa binadamu yote anakuwapo nao ugonjwa. Sasa huwezi jua dawa gani itamfanyia wepesi.
Sawa sawa. Una hamasa, ina maana una hamasa kutumia dawa hii.
Nina hamu sana ya kuipata na kuweza kuijua ni ipi dawa hiyo.
Basi umeipata.
Naam.
Umeipata.
Inapatikana wapi?
Hapa kwangu unaipata.
Ipata, eh?
Unaipata.
Na thamani yake ni inakuwa kwaje?
Kawaida tu, bei ya kawaida ambapo kila Mtanzania anaweza akapata kwa unafuu zaidi ili kuweza kutumia, maana asili yetu lazima tutumie sisi wenyewe cha kwetu.
Sawa sawa.
Unaweza kuipata pia.
Na naomba nijaribu kuuliza kidogo. Hii dawa inakuwa haina masharti yoyote, na utumiaji wake wa madozi yake inakuwa kwaje na gharama zake inakuwa vipi?
Gharama ni za kumfikia kila Mtanzania. Ni dawa ambayo ukitaka basi unapata mara moja. Gharama yake ni nafuu tu kwa bei ya Mtanzania, unaweza ukapata tu kwa bei rahisi, kwa sababu ni dawa ambayo ya Mtanzania ambaye ni masikini tu kama sisi. Kwa hiyo anathamini wa Tanzania wenzake, hawezi akafanya kipato bei iwe juu kwa sababu ana nia ya kusaidia Watanzania wenzake. Kwa hiyo ni bei ya affordable, tunasema bei ya kupatikanika, bei ya kufanya kila Mtanzania apate. Kwa hiyo ukiwa tayari tu utapata kwa bei rahisi sana. Dozi yake, maelezo yote utapata pale ambapo utakuwa tayari kununua hii dawa. Kuna maelekezo lazima utapewa na ni mambo yote utaweza kuyafahamu, lakini pia katika ile dawa kuna maelezo pale kwenye boksi kwa nje, unaweza ukasoma maelezo kwa ujumla wake, lakini pia muuzaji atakuelewesha kwa undani zaidi yale ambayo yapo na matumizi gani, unafika kwa dozi kiasi gani kutokana na ugonjwa ambao unakusumbua.
Ni maradhi mbalimbali tu.
Maradhi mbalimbali ikiwemo vidonda vya tumbo sugu, magonjwa yale sugu yote ikiwemo magonjwa ya presha, kupanda na kushuka kwa presha, yani magonjwa ya moyo, ikiwemo mwili kuparalyze, miguu kuwaka moto, magonjwa ya kina mama wale ambao siku zao ziendi sawa, hedhi, mchanganyiko wa hedhi, mirija ya uzazi kuziba, lakini kubwa kabisa, babu kubwa, ambapo watu wengi wanaisifia, hata wizara husika imeangalia kwa jicho la tatu, ni kupandisha CD4 watu ambao wameathirika na ugonjwa huu wa kisasa.
Naam. Naam.
Nazungumzia ugonjwa wa virusi vya ukimwi, watu ambao wameathirika na virusi, basi wakitumia dawa ya 4A9 kwa ujumla wake inawasaidia kiasi kikubwa sana.
4I9.
Zile CD4 zinapanda. Kwa hivyo magonjwa shambulizi, magonjwa nyemelezi hayawezi kuyapata kwa sababu CD4 zimepanda. Kwa hiyo afya yao inakuwa imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ndio nguvu ya 4A9. Ndio nguvu kubwa.
Sawa sawa.
Sasa una lipi la kumwambia? Una nini cha kumwambia Dr. Msigwa, TR Msigwa, ambaye sasa ndio mwanzilishi wa hii dawa ya 4A9 kwa ujumla wake? Nini unamwambia?
Cha kumwambia ni kama mlivyotaka maoni yangu yafike na niwafikie Watanzania wote popote walipo, kwamba aengeze kuelengeza matangazo sehemu mbalimbali, kwa sababu mimi kama mlivyoona kwamba sikuwahi kuiona wala sijawahi kuijua. Kwa hiyo kwa vile mlitaka nitoe ushauri wangu na wengine waweze kupata masala kama hivi, hamasa waweze kujua, kwa sababu maradhi haya hakuna mzembe anayapata, ni mtu tu katika njia mbalimbali zinatumika, inatokezea bahati mbaya anaweza akapata.
Hamasa.
Pengine wengine wamepata lakini hawajafikiwa na hii dawa, wanahitaji kwa hamu sana. Aongeze juhudi, aongeze kuzunguka na kuwapatia watu hamasa hamasa kuweza kujua head office zake ziko wapi, mtu kwa uhakika anapata wapi kwa urahisi, ili waweze kupata Tanzania matibabu hayo, matibabu bora.
Sawa sawa. Kuna watu wametokea kuzibeza sana tiba zetu za nyumbani, tiba zetu hizi ambazo tunazalisha wenyewe wa Tanzania na kuvipa vipaumbele na kukipa kipaumbele dawa zinazotoka kimagharibi, zinazotoka magharibi huko. Watu kama hao unawaambia nini?
Kwa kila kitu unatakiwa kujijua kwanza na kujitambua, na labda watu wengi hawajui maana ya tiba asili ni nini na tiba za electronic ya magharibi ni nini, hawezi kujua.
Magharibi.
Lakini mara nyingi tukichukua historia ya wazazi wetu walikuwa wanatumia sana tiba za asili, na hata ukiangalia watu wa vijijini, wa Masai, wa Mang'ati, wa nani, wanatumia sana hizi tiba za asili na wanapata nafuu vizuri kuliko hizi tiba za, sisemi kwamba si mbaya, lakini katika kutafuta huwezi jua wapi utapata tiba yako itakuwa sahihi. Kwa hiyo unaweza ukaenda hospitali ukashindikana, ukaenda kwenye dawa za asilia zikakusaidia au zikakutibu kabisa, au unaweza ukaenda katika tiba za asilia zika nani, yategemea na zile cells za mwili wako. Kwa hiyo wewe usidharau, unatakiwa uangalie. Lakini mimi tiba asilia nazikubali sana.
Ushawahi kutumia tiba ya asilia?
Mimi ni tiba asilia huwa natumia sana asili yangu mimi, yaani ikishindikana au ikiwa na tatizo labda ile kwa haraka haraka ndo naenda mahospitali, lakini napenda sana tiba za miti.
Mara mwisho ulikuwa unasumbuliwa na nini na ukaamua kutumia tiba hizi?
Mara mwisho nilikuwa nasumbuliwa na malaria. Nilitengeneza mwarobaini na kujipiga nyungu, na baada ya hapo katika mwezi huu uliopita huu, katika haya maradhi ya corona, nilikuwa kwa nje Dubai huko.
Ya corona?
Baada ya kurudi hapa nilitaka haraka haraka nirudi kule, ili kwa sababu madawa ya hospitali kule naona atanigharamikia nini na ugonjwa umeingia huu. Nilirudi hapa mwezi wa 6 tarehe 25, nikawahi kuchukua majani ya miti ile nikajipiga nyungu. Kwa hiyo nilifurahi sana katika kujipiga ile nyungu na nikakuta mahoma homa madogo madogo na nini na nini yametoka yote. Hiyo ni tiba asilia.
Sawa sawa. Ulijifukiza shekhe?
Nilikuwa najipiga nyungu kabisa kabisa na kunywa kidogo sana kabisa.
Ulijipiga nyungu kisawasawa kabisa. Inamaanisha kwamba tiba
Na mwarobaini mimi nikitumia huu katika kama nakuwa na malaria na kuwa naenda mara kwa mara chooni kujisaidia toilet, kwenda kurudi maji mengi, asubuhi imepotea, imeflash kabisa.
Ndio. Ndio.
Sasa tiba asilia mimi siwezi kuidharau kwa sababu natumia sana miti.
Ndio. Ndio, sawa sawa. Nini unawashauri sasa kwa ujumla wake wa Tanzania kwenye kutumia dawa hizi?
Wa Tanzania mimi napenda kwanza waangalie kitu, wachunguze kwamba je, hii tiba asilia ina maana gani na hii tiba ya miti ya nani ya elektroniki ya magharibi ina maana gani? Kwa sababu wataalamu wengi wanasema kwamba hiyo tiba za miti, hizo tiba za magharibi zinatumika katika mechanical ya miti, lakini kule inakuwa imeboreshwa zaidi. Chloroquine hizo, Fansidar, sijui nini, yote ni miti. Karafuu hiyo inatoa dawa ya mswaki na nini, yote ma electronic tu ya nani. Kwa hiyo cha msingi mimi napenda kwanza wafuatilia ya mambo mbalimbali, wanaweza wakapata tiba.
Sawa sawa.
Kama kwa mfano kuna matiba ya chango, unaweza ukaenda hospitali ukashindwa, lakini utaingia kwenye tiba za asilia. Chango na kina mama linafanya kazi. Unaweza ukakuta ngiri, unaweza ukapigwa masindano na nini, hawafanyi kazi, ila ni operation tu baadaye. Lakini kuna tiba tunafanya hiyo ni maradhi yetu sisi ya asili ya wanaume, hawezi kuepukika. Hakuna mwanamke chango, mwanaume ngiri. Kwa hiyo zote ni tiba za miti tunatumia hizo.
Ndio. Kwa mfano sasa ukapata fursa ya kukutana na TR Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa hii dawa ya 4A9, nini utamwambia kiujumla wake?
Naam. Naam. Mimi nitakalo nimwambie azidi kutoa elimu kwa jamii kila sehemu, ili watu waweze kueleweka, yeye aweze kueleweka, halafu apate tiba kwa urahisi zaidi. Naam.
Lako neno la mwisho ambalo umelisahau, neno la mwisho kwa Dr.
Neno
Msigwa anakutazama.
la mwisho kwa Dr. Msigwa, mimi namtakia kazi njema, azidi kupambana, azidi kufanya ufanisi wake zaidi na zaidi, kwa sababu nchi iko huru na watu wamewekwa huru. Aliye na elimu yake ajiachie kwa kila hali, kwenye siasa, kwenye mambo ya udaktari, kwenye ualimu, kwenye nini, ili tupambane na hali kama hii ili kuweza kupata nafuu na kunusuru vifo na maradhi ya watu wengi wa Tanzania. Tanzania tunaitegemea iwe na taifa kubwa kuliko nchi yote duniani.
Tanzania tunaitegemea kuwa taifa kubwa kuliko nchi yoyote duniani.
Tudumishe asili zetu wa Tanzania, tutumie cha kwetu.
Naam, naam, naam.
Asante sana.
Asante sana.
Unaitwa nani ndugu nani?
Mimi naitwa Sudi Ali Hamis Ali.
Sudi Ali Hamisi Hadi kutoka Zanzibar pamoja na Bagamoyo.
Hamisi Ali, naam. Kutoka Zanzibar na kwa wote ni Mtanzania halisi.
Asante Mtanzania mwenzangu.
Asante, karibu.
Hai. Una umri gani ndugu yangu?
Na umri wa miaka 25 na tano.
Miaka 20? Miaka 25. Umeoa ndugu yangu?
Nimeoa mke mmoja tu.
Wake wangapi? Watoto?
Bado sijajaliwa kupata.
Bado hujajaliwa. Hapa tulipo panaitwaje hapa?
Hapa naitwa Tandale, kijiji cha Igima.
Tandale, kijiji cha Igima. Igima. Unajishughulisha na nini ndugu yangu?
Hapa najishughulisha na kazi za ulishaji katika kampuni ya ukoboaji
Ndio, ukoboaji wa nini?
wa mpunga, mchele.
Ukoboaji mchele, mpunga, si ndio? Ushawahi kusikia dawa inaitwa 4A9?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia? Hata kwenye redio matangazo mbalimbali kusikia kwa mtu akizungumza.
Kweli sijawahi kusikia.
Hata kwenye redio.
Sijawahi kusikia.
Kwa rafiki yako, jirani yako.
Kwa rafiki yangu, jirani yangu.
Watu wakizungumzia tu mitaani 4A9 4A9.
49, kifupi kwa sijawahi kusikia.
Ushawahi kutumia dawa asili?
Nishawahi kutumia.
Dawa gani ulitumia na nini ulikuwa unasumbuliwa? Nini kilikuwa kinakusibu?
Kifupi dawa hiyo siwezi nikajua ilikuwa dawa gani, lakini baada ya kumwelezea bibi fulani hivi ndo alinipatia, pamoja kwamba kuniambia inaitwaje, ila na tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Tumbo. Baada ya kutumia unajisikia vipi?
Baada ya kutumia kweli tumbo ilitulia, nikajisikia vizuri.
Je, kuna umuhimu wa kutumia dawa zetu za nyumbani kuliko za kimagharibi?
Umuhimu upo, umuhimu upo, lakini pia hata hizi za magharibi umuhimu upo, kwa sababu kila dawa ina nafasi yake katika mwili.
Tuanze na dawa za nyumbani, nafasi yake ni ipi?
Dawa za nyumbani nafasi yake ipo pale unapokuwa umeitumia na ikatibu.
Na dawa za kimagharibi?
Za kimagharibi pia napo nafasi ipo kama hivyo nilivyosema, pale unapokuwa umetumia baadaye ukaja ukapona.
Pengine kuna faida gani kutumia dawa za nyumbani, dawa za mizizi, dawa za miti? Kuna umuhimu gani kutumia dawa hizi?
Umuhimu upo kama nilivyosema awali, unapokuwa umepata tatizo kama umeugua hivi na ukiitumia, unaona ukipona tayari pale ile dawa ina muhimu katika maisha yako.
Sawa. Kuna watu wanabeza sana hizi dawa za nyumbani, dawa za asili yetu. Wanazibeza sana. Watu hao unawaambia nini?
Watu hao naweza nikasema kwamba inategemea wao kama wao wanaziamini vipi.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu mimi kama mimi naweza nikazisifia kulingana na jinsi ambavyo zinanisaidia. Kwa hiyo mimi na imani nazo. Kwa kwamba kama uwezekano upo tutumie tu, ni dawa nzuri na zina muhimu pia.
Nini maoni yako kwa TR Msigwa ambaye ndiyo mwanzilishi wa hizi dawa, wa hii dawa ya 4A9? Nini maoni yako kwake?
Maoni ni kwamba mi niombe tu aendelee tu kuboresha na kuhamasisha sehemu mbalimbali ili kusudi watu wawe na mwamko, wajue kwamba hii dawa ina muhimu katika maisha ya kibinadamu.
Kwa mfano sasa unakutana naye uso kwa uso, utamwambia nini? Mwambie hapa.
Nitamwambia mambo mengi sana.
Tupe kidogo.
Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyoishi tu na matatizo mbalimbali ananizunguka ya kimagonjwa. Wapo kama nitamwambia, wapo kama nikiona naye naweza nikamwelekeza, nikamwambia.
Kwa mfano unaweza kumwambia mawili matatu hapa.
Kwa mfano naweza nikamwambia bwana nisaidie dawa ya tumbo. Naona. Kama labda matatizo mengine mengine naweza nikamwambia.
Kwani unasumbuliwa na tumbo?
Kuna wakati nasumbuliwa.
Kuna wakati unasumbuliwa na tumbo. Sasa una imani na dawa za nyumbani zitakuponya?
Dawa za nyumbani?
Dawa zetu za miti ya Tanzania.
Kweli kifupi za nyumbani sina imani kivile, kwa sababu niliwahi kuzitumia lakini nikawa nasumbuliwa vile vile. Lakini nilivyopewa dawa hii ya kienyeji, kweli ninanilio.
Kwa hiyo dawa za mizizi, dawa za miti, miti yetu ya Tanzania, asili yetu, zina umuhimu mkubwa kwa maisha yetu ya kila siku.
Sana sana sana. Sana.
Pengine unaweza ukaona umuhimu uko kiasi gani hasa ukilinganisha na dawa zile za kimagharibi zaidi. Pengine unaweza kuona kuna umuhimu gani sana ambao ukisema hapa nikitumia dawa hii Inaweza ikanisogeza kwa namna fulani ama inaweza ikaniwezesha kwa namna fulani.
Umuhimu. Kiukweli umuhimu upo kama nilivyokuambia. Umuhimu upo. Yaani umuhimu upo pale unapokuwa umetumia pale kwamba yani pale unapokuwa unaumwa afu katumia na ukapona. Kwa hiyo unapokuwa umepona, kwa maana ile dawa unayoitumia tayari ni ya muhimu.
Nini ushauri wako sasa kwa kumalizia, nini ushauri wako sasa kwa watu ambao hawatumii hizi dawa?
Ushauri ni kwamba
Kwa watu ambao hawatumii hizi dawa au kwa ujumla wake, kwenye ushauri wako ni upi?
Kifupi kwamba ni ushauri ni kwamba hii dawa ambayo ilikuwepo tangu wazee wetu wa zamani wakiwa bado wako hai.
Ndio.
Kwa ni dawa ambayo ni asili. No. Kwa ambao hawana imani tu ni wawe na imani na dawa hii. Ni dawa nzuri na haina madhara.
Asante.
Asante.
Blaza, habari bwana.
Safi.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed. Mohamed. Mohamed. Mohamed nani?
Mohamed Salim.
Mohamed Salim. Salim nani? La mwisho lile?
Salim Hamis.
Salim Hamis. Wewe ni Mzanzibar eh? Sawa sawa, swadakta kabisa. Umeoa shehe wangu?
Bado sijaoa.
Bado hujaoa. Hata mtoto hauna?
Hata mtoto sina.
Unajishughulisha na nini sana hasa?
Mimi sijishughulishi na chochote.
Ufanyi biashara yoyote, yani upo tu?
Eh.
Eh?
Mhm.
Wewe ni mtu wa mtaani tunazurura?
Mtu wa mtaani tu.
Hata una biashara ambayo unafanya yoyote? Umekaa kijiweni tu?
Eh.
Sawa sawa. Ushawahi kuisikia dawa inayoitwa 4A9?
Bado sijawahi.
Bado hujawahi kuisikia?
Eh.
Bado hujawahi kuisikia hii dawa?
Bado sijawahi kusikia.
Labda hata kwenye redio ama kwa mtu akizungumza pembeni kuhusiana na 4A9. Hujawahi kusikia hili neno kabisa?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia. Ushawahi kutumia dawa yote ya asili? Dawa ya asili yote ikimaanisha kwamba labda mizizi fulani, uko unaumwa tumbo, unaumwa nini, ushawahi kutumia mizizi ya namna yoyote?
Nishawahi.
Ushawahi. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na meno.
Meno ulikuwa unafanya nini? Yanafanyaje meno?
Ilikuwa meno yanauma. Kwa hiyo kuchimba mizizi ya mzizi natleka, baadaye nasukutua ile maji ya mizizi na kunywa. Na kwa meno yako safi.
Kwa muda gani meno ulikuwa nakusumbua?
Kwa muda miezi 2.
Sasa tangu utumie dawa ya asili iliweza kukusaidia? Mizizi ilikusaidia?
Ilinisaidia.
Sasa hivi vipi meno?
Sasa hivi iko fresh.
Unatafuna vizuri, meno hayaumi tena?
Natafuna vizuri, meno hayaumi.
Kuna watu bwana wanazibeza sana hizi dawa zetu. Kuna watu wanazisema vibaya sana hizi dawa zetu kwamba si dawa nzuri, dawa ambazo hazisaidii, dawa za asili, dawa ambazo si dawa nzuri. Watu kama hao unawaambiaje wanaozibeza hizi dawa za asili kwa ujumla wake?
Watu kama hao mimi naambia dawa hizi wasidharau, sababu dawa hizi ni dawa nzuri, kwa sababu dawa hizi hazina makemiko, hazijachanganywa na kitu chochote. Ni dawa iliyokuwa imetengenezwa tangu kwao, unakuwa na inakutibu vizuri, tofauti na dawa ni chemical. Kwa sababu dawa ni chemical, utatumia dawa ule ugonjwa ulionalo utapoa, baadaye itazalisha gonjwa jingine, ndio inavyokuwa.
Sawa sawa. Unamshauri nini Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na muasisi wa dawa inayoitwa 4A9, dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sugu ikiwemo kisukari, magonjwa ya moyo, pressure kupanda na kushuka, lakini pia UTI sugu na hata hivyo mirija kuziba kwa wakina mama na magonjwa mengine mengi tu. Nini unamwambia Dr. Msigwa ambaye ndio mwanzilishi wa dawa inaitwa 4A9 ambayo inatibu magonjwa haya? Nini maoni yako kwake Dr. Msigwa?
Maoni yangu kwa ya kwanza, namshukuru kwa kutengenezea hizi dawa. La pili, namsisitiza asiache wala asikate tamaa, aendelee kutengeneza hizi dawa na kusambaza katika mtaa.
Nini unawashauri wa Tanzania wote kwa ujumla wake kuhusiana na dawa ya 4A9 katika kutumia ama katika kufanya nini? Nini unawaambia Watanzania?
Watanzania wote tunawashauri hii dawa ni muhimu katika afya na maisha. Kwa hiyo Watanzania sote hii dawa tunapaswa tutumie.
Ndio. Neno lako la mwisho kwa Dr. Msigwa anakutazama hapa. Niambie chochote.
Kwa Dr. Msigwa, na mimi langu la mwisho nawaambia, na mimi matatizo yangu ya moyo nahisi nao, tumbo linanisumbua, mpaka miguu inanisumbua.
Basi suluhisho lako limekuja, ndio 4A9. Inabidi ununue 4A9 uweze kutibiwa magonjwa yako. Unasemaje?
Haya, nitaka hiyo dawa ikiwa nitaiweza kuimiliki bei yake yani.
Bei yake unaiweza tu, wala si bei tata sana, bei ya Kitanzania tu ambayo unaweza ukaipata tu. Unaweza kununua tukuletee?
Nitaweza ikiwa bei nafuu nitaweza.
Sawa sawa. Basi tumeipata.
Haya.
Asante sana.
Haya, asante.